Mwenye macho ahambiwi tazama, mwenye macho anajionea vizuri kabisa kile kitu ambacho kinaonekana mbele yake. Jana kuna video ambayo ilisambaa sana Instagram. Hii video ilionyesha wanafamilia wa Diamond Platnumz wakimsurprise Esma siku ya birthday yake ambayo ilikuwa ni juzi, lakini jana ndo sherehe ilifanyika vizuri kabisa pale Madale. Na kwenye hiyo video tumeona watu wengi sana, lakini kuna jambo lilionekana kupitia hiyo video na kuna baadhi ya watu hawakugundua jana, wamekuja kugundua rasmi kabisa leo baada ya kuirudia na kuitazama kwa mara nyingine tena hiyo video. Hiyo video inamuonesha mwanadada ambaye ni mtangazaji wa Wasafi anayefahamika kwa jina la Aaliyah. Aaliyah pia ameonekana kwenye hii video. Of course kulikuwa kuna wafanyakazi wengi wa Wasafi, tumemwona Juma Lokole, tumeona watu wengi wa Wasafi, lakini pia familia ya Diamond Platnumz ilikuwepo pale, Mama Diamond, Esma Platnumz wakisherehekea kwa pamoja. Lakini kuna jambo jipya kabisa ambalo limeonekana kwa mwanadada Aaliyah. Hivi karibuni kuna stories mbalimbali ambazo tumekuwa tukisikia kuhusiana na mahusiano ya chini chini ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah. Aaliyah mwanzoni kabisa ilisemekana kwamba alikuwa katika mahusiano na Director Kenny, lakini pia ikapelekea ugomvi kutokea, yani issue ya yeye kudate na Director Kenny, baadaye akahamia kwa Diamond Platnumz, ikawa ni ugomvi mkubwa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Director Kenny, na baadaye ikapelekea mwishoni kabisa Diamond asiwe na mahusiano mazuri na Director Kenny. Lakini pia alipoanza Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz, upande wa pili Zuchu pia ilisemekana kwamba yupo katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Hivyo basi Aaliyah pamoja na Zuchu wakawa katika maelewano mabaya, wakawa katika mahusiano ambayo sio mazuri. Sasa kupitia interview ya juzi, Zuchu alisema kwamba yeye pamoja na Aaliyah wako vizuri tu, lakini ni maneno ya watu mbalimbali ambao wanahisi kwamba Zuchu na Aaliyah wanamng'ang'ania Diamond Platnumz. Sasa kupitia hii video ya jana inamuonesha Aaliyah yupo katika umbo tofauti kabisa. Tushazoea kwamba Aaliyah ni mwembamba sana na pale tumbo lake lipo flat na nini, lakini ukitazama kwa umakini kabisa hii video ya jana inamuonesha Aaliyah yupo katika umbo lingine kabisa ambalo hatujalizoea. Aaliyah anasemekana kuwa ni mjamzito, na huu ujauzito sio wa mtu mwingine yoyote, ni ujauzito Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ndiye ambaye atakuwa baba wa huyu mtoto ambaye anaenda kuzaliwa hivi karibuni. Kwa ukitazama kwa makini, ujauzito unaweza ukawa miezi 6, miezi 7 mpaka miezi 8. Ukitazama kwa makini kabisa namna ambavyo anaonekana hapa. Lakini kuna baadhi ya watu wanazidi kuamini kwa sababu kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa Wasafi, mara nyingi sana kwenye zile habari Aaliyah huwa anaonekana na sura yake inaonekana pale vizuri kabisa. Lakini tangu mwezi wa 12 mwaka jana Aaliyah amekuwa ni adimu sana kuonekana kwenye habari, lakini pia Aaliyah amekuwa ni adimu sana kujiposti. Na mara ya mwisho kuna picha aliposti ilikuwa ni mwezi wa 11 mwaka jana aliposti na akaandika caption ambayo ilileta gumzo na watu wengi wakaanza kusema kwamba ni kweli huenda Aaliyah anaweza akawa ni mjamzito. Hii caption ilisema kwamba kuna baadhi ya watu wengine watasema mimi ni mjamzito. Na ukitazama kweli zile picha ambazo aliposti Aaliyah, kikweli kabisa zilionyesha kama ujauzito wake ulikuwa changa kipindi kile, lakini this time ujauzito umezidi kukua, na ukitazama hiyo video utaona namna gani ambavyo Aaliyah ujauzito wake umekua. Lakini pia kitu kingine ambacho kinatuaminisha sana ni kwa nini sasa hivi haonekani kwenye vipindi vyake mbalimbali vya Wasafi, haonekani kabisa, na kupitia Instagram pia amepunguza kuposti picha zake mbalimbali. Hii inazidi kutuaminisha watu wengi kwamba huenda kweli Aaliyah ni mjamzito, na Aaliyah sasa hivi anahisiwa kuwa na ujauzito na Diamond Platnumz. Of course Diamond Platnumz na Aaliyah hawajaanza leo, hawajaanza jana kuhisiwa, walianza muda mrefu sana, na kitu ambacho kilifanya mashabiki wengi wahisi kama Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Kuna kipindi ambacho Zari alikuja Tanzania. Alipokuja Tanzania, inasemekana kwamba Zari alipokuwa analala kwa Diamond Platnumz mule ndani, Diamond Platnumz moja kwa moja alikuwa anaondoka mule nyumbani kwake Na kuelekea kwa Aaliyah kwa ajili ya kulala nyumbani kwa Aaliyah. Kama unakumbuka vizuri, kuna video ambayo kipindi kile Aaliyah aliposti amevaa cheni pamoja na mikufu ya Diamond Platnumz. Hili jambo limeleta gumzo na mpaka sasa hivi ndo hivyo tena, tunapata taarifa njema kabisa kwamba Aaliyah anatarajia kujifungua muda wowote na baba wa mtoto anaweza akawa ni Diamond Platnumz. Kama sio Director Kenny, basi moja kwa moja ni Diamond Platnumz. Nikushukuru sana. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu zaidi ni wewe kuweza kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata matukio pamoja na habari mbalimbali ambazo tunazitupia mara kwa mara, na usisahau kusubscribe na uje tena muda mwingine tena na kuletea habari nyingine nyingi zaidi. Asante sana na uwe na siku njema kabisa.